Baada ya bweni katika shule ya wavulana ya Cheplanget, kaunti ya Kericho kuteketea. Kulingana na bodi ya shule, kiini cha moto huo bado hakijabainika na hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Bweni hilo lilikuwa linatumiwa na wavulana 107, huku kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kureti Peter Isanda akisema uchunguzi tayari umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo.
The cause of the fire, we are still investigating, but you suspect it was an arson because inside we have blankets also that were in the corridor. So we suspect probably the cause of the fire must have been arson by somebody. No injuries so far. All our students are safe. We thank God for that. My appeal is to assist the students, particularly the 107 mattresses, as well as 360 mabatis, because we have to remove the roof, and also roof afresh. So our immediate appeal is at the mattresses as well as also the belongings of the students, because they were damaged extensively, as well as the beds.
We have confirmed that there was a fire which razed down this Moi dormitory, and the 107 students who were accommodated here have been affected. We have taken all the necessary steps. We have started investigations. However, we are yet to establish the cause of fire.
Wagonjwa katika kaunti ya Embu wanaendelea kuhangaika huku mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo ukiingia wiki ya pili. Wahudumu hao wa afya wamedai kwamba serikali ya kaunti hiyo inapuuza malalamishi yao haswa kuhusu mazingira mabovu ya kufanya kazi. Viongozi na wahudumu hao walifanya